Uingereza na Ufaransa zipo katika mpango wa kutuma wanajeshi wao nchini Ukraine kwa lengo la kupigana moja kwa moja kati ya majeshi yao pamoja na Urusi. Uingereza na Ufaransa zimeanzisha upya mazungumzo ya kutuma wanajeshi nchini Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la nchini Ufaransa la Le Monde ambalo limeripoti siku ya Jumatatu. Wazo hilo tayari limesababisha mpasuko kati ya wanachama wa NATO wa Ulaya. Mnamo Februari, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alizua utata kwa kutangaza nia yake ya kutuma askari wa ardhini kwenda nchini Ukraine ili kuzuia Urusi kushinda vita hivi. Kauli hiyo ilikataliwa haraka na maafisa wa NATO, wakati kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akiwaambia waandishi wa habari kwamba wafuasi wa magharibi wa Ukraine walikuwa kwa kauli moja kupinga wazo hilo. Mpango huo ulionekana kusitishwa, Le Monde imeripoti, hadi waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer alipotembelea Paris mapema mwezi huu, likinukuu vyanzo visivyojulikana. Gazeti la Ufaransa lilidai kuwa mazungumzo juu ya uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wa Ufaransa na Uingereza kwenda Ukraine yaliamilishwa tena na Starmer na Macron. Hata hivyo, licha ya mataifa ya NATO kukataa wazo hili, lakini bado Bwana Keir Starmer na Bwana Macron mpango wao ni kuendelea na kupeleka silaha zaidi, lakini na kupeleka wanajeshi zaidi kwa ajili ya kupinga ushindi wa Urusi chini ya Vladimir Putin. Hakuna taarifa zaidi zilizotolewa na Le Monde ilikisia kwamba kupelekwa huku kunaweza kuanzisha kwa mataifa yote mawili kutuma mafundi wa sekta binafsi kukarabati vifaa vya kijeshi kama Uingereza tayari imeshafanya hivyo, hadi kwa wakandarasi wa kijeshi wa kibinafsi kama Urusi ilivyosisitiza kwamba Ufaransa hufanya kwa ajili ya kuashiria ipo tayari kuingia nchini Ukraine kwa ajili ya kwa sehemu ya jeshi la Ukraine. Ama wakati huu ni kwamba wanaingia katika mstari mwekundu wa Urusi, na mbele yake ni kwamba wanatekeleza kile alichokisema Rais Putin kwamba amani itaweza kutoweka kabisa katika mashariki ya Ulaya, katika ukanda wa Ulaya, ikiwa mataifa hayo yataamua kuingiza wanajeshi wake kwa ajili ya kupigana na Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema wakati huu yupo tayari kwa ajili ya mapambano na andishaji panga hata kabla ya kuanza kwa operesheni hii maalum ya kijeshi ambayo alianza tangu mwaka 2022, na kwamba aliamini kuna uwezekano mkubwa wa wanajeshi wa nchi katika mataifa ya NATO kuingilia kati vita hivi. Maafisa wa Uingereza na Ufaransa wote wamependekeza kwamba aina fulani ya kupelekwa inaweza kuwa katika mpango wa kazi, lakini waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot aliliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC wikendi hii kwamba Paris haiondoi chaguo lolote alipoulizwa moja kwa moja kuhusu uwezekano wa kutuma wanajeshi wa Ufaransa nchini Ukraine. Chanzo cha jeshi la Uingereza kililiambia Le Monde kwamba majadiliano yanaendelea kati ya Uingereza na Ufaransa kuhusu ushirikiano wa kiulinzi, haswa kwa lengo la kuunda kundi kuu la washirika huko Uropa linalolenga Ukraine na usalama mpana wa Ulaya. Kwa muda mrefu Urusi imekuwa ikidai kuwa wanajeshi wa vikosi maalum vya magharibi wanafanya kazi nchini Ukraine, na rais wa Urusi Vladimir Putin amebainisha kuwa Ukraine haiwezi kurusha makombora ya masafa marefu katika eneo la Urusi bila msaada wa wataalamu wa magharibi. Wakati makombora ya ATACMS ya Marekani na British Storm Shadow yalipotumwa katika mashambulizi dhidi ya eneo la Urusi linalotambulika kimataifa wiki iliyopita, Putin alionya kwamba mzozo wa Ukraine utachukua vipengele vya asili ya kimataifa na kwamba wakati huu anaamini mataifa ya NATO yanaishambulia Urusi, na wakati huu hatakuwa kimya kuiangalia tu, lakini ataonyesha ni nini Urusi inamaanisha. Wakati anazungumza hayo, alirusha kombora la Oreshnik ambalo limewashtua watu wa Ulaya na kuona kwamba pengine Urusi ipo katika mpango huo kweli wa kufanya mashambulizi ndani ya mataifa ya magharibi. Vyombo vya habari vya magharibi vimekataa kutaja jukumu la wafanyakazi wa NATO katika kusaidia mashambulizi haya, walakini Le Monde ilikiri kwamba haiwezekani kwa Ukraine kutumia aina hii ya makombora bila msaada wa aina fulani wa nchi za magharibi. Ufaransa imeipa Ukraine ruhusa ya kutumia makombora yake ya Storm Shadow inayoitwa Scalp-ED nchini Ufaransa, na makombora haya yalitengenezwa kwa wataalamu wa Ufaransa na Uingereza, na Uingereza wanaita kama Storm Shadow, katika mashambulio ya masafa marefu dhidi ya Urusi, lakini haijulikani ikiwa yametumika ama bado. Urusi inahifadhi haki ya kushambulia vituo vya kijeshi vya nchi ambazo zinaruhusu silaha zao kutumika dhidi yake. Putin aliendelea akiongeza kuwa kutakuwa na jibu daima kwa mashambulizi katika ardhi yake.
Jeshi la Urusi lilijibu mashambulizi ya ATACMS na Storm Shadow kwa kurusha kombora lake jipya lenye uwezo wa nyuklia la Oreshnik katika kituo cha kiwanda cha kijeshi cha Ukraine huko Dnipro. Mtazamaji, nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.